Yuko bwana mmoja alijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti, kwa pesa kadhaa, sasa mfano milioni 4 riali au franc, akajenga pesa nyingi sana. Wakati watu wako katika ujenzi pale, akapita mama mmoja naye akaona watu wanajenga, naye akapeleka matofali. Alikuwa na matofali yake kama manne, naye akapeleka. Jamani, mimi hii natia katika hesabu, jengeni msikiti. Nasema yule mjenzi wa msikiti mwenyewe yule aliyejenga ule msikiti mpaka umemalizika, akaja akaota ndoto usiku kwamba Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba peponi, na akamwonyesha, akamwambia, unaona hii palace, hii kasr, hii ni yako kwa sababu ya kujenga msikiti. Yule bwana alifurahi sana katika ndoto ambazo hakuwahi kuzifurahia, ni hii ambayo ameifurahia bila ya kiasi. Lakini kabla hajazindukana akaonyeshwa mbele ya nyumba yake nyumba nyingine, akaambia, na nyumba hii hapa unayoiona, kasri hili hapa ni la yule mwingine ambaye umejenga pamoja naye msikiti. Akaamka akashtuka, mimi msikiti nimetoa mimi pesa zote, kuanzia mwanzo foundation mpaka mwisho nimejenga mimi. Ndotoni anajua kama man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hii ni ndoto ya haki. Mbona kuna uliyejenga naye na yeye ana nyumba? Sio kwamba ni hasidi hataki apate. Nataka kujua kwani nimejenga na nani, na wakati mimi nilitoa pesa peke yangu. Kuna mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kheri wazipate, waona msinisaidie bwana. Mara nyingine unaandamana na watu kutaka kwenda lunch, unakwenda hoteli unapiga lunch, unapiga lunch, ukimaliza ukienda kulipa unasikia yule pale kishalipa. Eh bwana yeye. Ukienda pale pengine yeye tena, kila kitu yeye tena. Bwana ukitaka kula sema bwana wacha bwana. Bwana tukusaidie, hapana. Anataka kila kitu apate yeye. Sio vibaya. Allah anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane watu. Bwana, kwa nini unafanya hivi? Bwana, mimi nina dhambi nyingi, niachieni nifute dhambi kidogo. Nyinyi wenzenu alhamdulillah, tawadhu. Sasa kwa nini yupo mtu mimi simjui? Akaja akawauliza mafundi wake, no bwana, yuko mtu amejenga msikiti pamoja na mimi, mimi simjui. Sema hakuna. Kuna mtu alileta pesa zake hapa, ulileta peke yako. Kamuuliza kijana wake, ambie bwana, iko siku alikuja mama hapa na matofali yake manne, nadhani huyo ndiye uliyeshirikiana naye katika kujenga. Anakaa wapi huyu mama? Tunamkuta pale. Ukienda wakamwangalia yule mama, akamwona, akamwambia mama, nimekuja. He, nini? Chukua hizi hela. Za nini? Nasema nimesikia kwamba umetoa matofali yako kadhaa kujenga msikiti, si zawadi tunakupa, yani kama kuyanunua yale, yani anataka msikiti uwe wake pekee. Chukua hii. Yule mama akamwambia hapana, mimi sitaki kitu, mimi nimefanya kwa ajili ya Allah. Hapana, chukua, hali yako we ngumu na hivi na hivi, chukua mama tu. Hapana, siwezi kuchukua. Chukua, siwezi kuchukua. Mwisho yule mama akamwambia yule bwana, hicho ulichokiona wewe katika ndoto na mimi pia nimekiona. Yeye yule baba hakumwambia yule ameona nini. Mwisho yule mama akamwambia usisumbuke, huyu ulichokiona katika ndoto mimi pia.